Imekuwa ni njema katika music industry. Mwisho wa mwaka huu wasanii wengi wamekuwa wakirelease nyimbo zao, so ni wakati mzuri sana kwa mashabiki wa wasanii pendwa kusikiliza nyimbo, especially Alikiba akatoa nyimbo, Vanessa Mdee katoa nyimbo, Darasa na ambaye alikuwa na kimya kirefu ndani ya miaka 2 katoa nyimbo. So ni wasanii wengi sana wamerelease nyimbo zao hadi ma underground na wasanii wadogo wadogo ambao hawasikiki sana. Diamond Platnumz naye hayuko nyuma by the way. Amethibitisha kutoa nyimbo kupitia interview aliyoifanya katika kituo kimoja cha habari. Wewe mwenyewe unaweza ukasikiliza.
Kuna nyimbo nyingine pia inakuja, Rayvanny kanishirikisha mimi pia. Inaitwa Tetema.
So kama jinsi tulivyomsikia hapo Diamond Platnumz akashasema kwamba kuna nyimbo nyingine tena inakuja aliyoshirikishwa na Rayvanny inaitwa Tetema. So stay tuned na kaa mkao wa kula. Lakini kitu ambacho na mpango tukijadili hapa, je, unahisi kwamba hiyo Tetema itakuwa ni zaidi ya Kadogo? Na kama utakuwa umeshabahatika kuisikiliza Kadogo au kuitazama Kadogo, utaniambia ni bonge moja video kalifanya King Kiba au Alikiba. So itakuwa ni wakati mzuri sasa wa timu Mondi na au WCB pamoja na Team Kiba au Kings Music. By the way, tuangalie ni ushindani mzuri kidogo utakuwa una ongeza kasi ya wao kufanya kazi. Nataka tuangalie ni ngoma ipi itakuwa very productive. Utanidondoshea komenti yako, wewe unadhani kwamba Tetema na Kadogo ipi itakuwa kali? So kama mkao wa kula, nadhani huu mwaka hautaisha. Soon Diamond Platnumz ataachia hicho kibao ambacho yuko pamoja na Rayvanny tena, na wewe mwenyewe ni shahidi mzuri katika Mwanza Nyegezi, ni bonge moja hiti, na ukizingatia katika sasa hivi wapo katika msimu wa Wasafi Festival, kila mkoa wanaoenda design kama watu wana request sana wa wimbo, na umekuwa ni miongoni mwa nyimbo ambazo ni za kuwapokelea wasanii wa Wasafi Festival. Yeah, hii ni Jodas Entertainment. Cha msingi tu fanya kutufollow katika Instagram yetu ambayo inatambulikana kwa jina la Jodas Rush Entertainment, utakuwa umetisha. Lakini kitu cha msingi kingine, subscribe channel hii basi ili upate info za kijanja kabisa na za burudani na info ambazo zitakupa elimu za uhakika. Yeah, mi ni Joe Presenter na hii ni Jodas Entertainment. Ciao.